Mtumishi wa Bwana Amani Espoir. Tuko leo Lubumbashi pamoja na mama ambaye amekuja kwa kazi za Mungu, lakini tunataka tumuulize kwanza yeye ni nani na kazi zake, anafanya kazi gani katika huduma hii ambayo tumeiona hapa Lubumbashi imeshamiri katika vile ya Lubumbashi na katika vitongoji vyote vya Lubumbashi. Mama, jambo.
Jambo sana baba.
Sijui unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Miriam Rosale.
Ndio, wewe ni mtu gani? Tueleze mtu gani?
Ndiyo, mimi ni missionary kutoka Finland na ni kiongozi wa kundi la Kikristo ambalo linaitwa Gospel for All Nations.
Tumeona kazi kubwa ambazo zimefanyika hapa Lubumbashi katika timu hilo.
Ndiyo.
Sijui waweza kuniambia timu hilo linaundwa namna gani?
Ndiyo, Gospel for All Nations ni kikundi au ni kikundi cha Wakristo ambacho kina malengo ya kuhubiri habari njema kwa mataifa yote. Tunapozungumzia Gospel for All Nations kwa Kiswahili inamaanisha Injili kwa mataifa yote.
Niliwaona wengi, mlikuwa wengi hapa na mnafanya kazi za Mungu. Sijui malengo ambayo iliwaleta katika miji na nchi ya Demokrasia ya Kongo, mlikuwa mnalenga hasa nini katika mji huu wa katika nchi ya Kidemokrasia na katika mji wa Lubumbashi?
Ndiyo. Kwa sababu Gospel for All Nations malengo yake ni kutangaza habari njema. Tunatembelea Biblia katika Mathayo 28 mstari wa 19 ambao Yesu alisema kwamba tuenende tukawafanye watu wote kuwa wanafunzi wake. Na sisi tunaenda ile fasi ambayo hakujakuwa Injili. Na lengo letu kubwa hapa katika mji wa Lubumbashi ilikuwa ni kwenda kwenye kijiji kinaitwa Chibambo, kwa sababu kule tumesikia kwamba hakujafika bado Injili ya kweli ya Kipentekoste. Na kama Wapentekoste na kama timu ambayo ni ya Injili kwa mataifa yote, tukaja hapa Lubumbashi, tukaweka kambi hapa Lubumbashi, lakini malengo yetu kubwa ilikuwa ni kwenda kule Chibambo ambao tulisafiri takribani masaa 8 kufika huko.
Sijui mlikuwa na watumishi kutoka nchi mbalimbali kama
Tumekuwa na watumishi kutoka Tanzania, tumekuwa na watumishi kutoka Namibia, tumekuwa na watumishi kutoka Burundi na Uvira, na pia watumishi ambao walikuwa hapa Lubumbashi, lakini pia na mimi ambao nimetoka Finland.
malengo ya Injili ambayo mlikujia, uliona Mungu alifanya nini katika hizo kazi?
Kiukweli ni jambo la kumshukuru Mungu sana kwamba mji ule tumeuteka na Injili ya kweli, na tumeona kwamba watu walikuwa na kiu ya neno la Mungu. Tumeenda kule, tumepokelewa vizuri na watu wa kijiji kile, na tukaanza kuwahubiria maneno ya Mungu. Tumeona mshangao mkubwa, watu wameitika katika mwitikio wa kiajabu sana. Tulikuwa tunabatiza watu kila siku, asubuhi, jioni, asubuhi, jioni. Tumemwona mkono wa Mungu kabisa.
Mwaweza mlifikia ratiba ama effective watu ngapi ambao mlibatiza?
Kwa ujumla tumebatiza watu 238 ambao kukosa mtu mmoja ienee watu 240. Kwa hiyo kwa kipindi cha siku 3 ambao kabisa unaona kwamba ni kiwango kikubwa sana cha watu ambao wamempokea Yesu, na ni kanisa nzima kwa ukweli.
Na mlipowabatiza watu mliwaacha wapi? Katika kwa malezi gani? Mlifanya nini ili hao watu wahifadhiwe na walishwe maneno ya Mungu?
Kwa sababu sisi ni timu ambayo tunafanya kazi, hatuna kanisa, hatuna dhehebu, lakini ni Wapentekoste na tunafanya kazi na kanisa la Kipentekoste. Na hapa Lubumbashi tumekaribishwa na kanisa la WTM CEPAC Ebenezer kwa pastor mtumishi wa Mungu Pastor John Kongolo ambaye ametukaribisha na ndiye alikuwa yaani mtayarishaji wa jambo hili. Na tulivyojua habari za huko Chibambo ya kwamba hakuna kanisa la Kipentekoste, tukajitahidi kwamba tutafute nafasi, kwa sababu tulijua ya kwamba tutakapofika kule watu wataokoka na tutawaacha wapi? Tutawaacha hewani. Tunamshukuru sana Pastor John Kongolo, ameteua watu kwa sababu kule kuna zungumzwa lugha nyingine. Ameteua watu ambao wataendelesha kile kipaji. Na tunamshukuru Mungu, tulipokuwa tunafanya kazi, tulikuwa tunafanya kazi kama vile Yeremia.
Nehemia katika Biblia alikuwa anapigana vita na huko anajenga ukuta wa Yerusalemu, na sisi tulikuwa tunahubiri neno la Mungu na wengine wanajenga jengo ambalo watu wa Mungu watabaki. Kwa hiyo Chibambo tumeacha watu 239 na watu wawili watumishi wa Mungu ambao wanalea hizo kondoo.
Mama, kazi ya Chibambo zilipoisha hapa Lubumbashi,
Ndiyo tuliporudi Lubumbashi, tunamshukuru Mungu sana. Tuliporudi Lubumbashi tumeanza semina ya watumishi ambao kulikuwa watumishi wote wa mapastori, watumishi wa Mungu kwa kanisa la Wisdom CEPAC Penuel, na tulikuwa na wahubiri wazuri, walimu, mtumishi Pastor Musa wa Namibia, Bishop Emmanuel wa Tanzania, ambao walihimiza watumishi namna gani ya kuwa mtumishi mwema, kwa sababu tunapozungumza kwa watu sisi ni watumishi, yaani sisi ni watumishi wa watu, ni watumishi wa Mungu pia. Lakini pia tulikuwa tunaandaa semina ya wanawake ambayo imefanyika siku ya 4, na tumeona mkono wa Mungu kwenye semina hiyo. Mungu amesema mambo mengi na nashukuru sana kwa sababu Mungu amejitokeza sana. Na Jumapili hapa kutakuwa semina ya vijana. Lakini hata hivyo tulikuwa tunafanya mikutano ya uamsho kwenye makanisa, tukituma watumishi kwenye makanisa yetu ya Kipentecost, makanisa yetu ya CEPAC, kwenda kufanya uamsho, kwa sababu katika hali ya uamsho, kufundisha watu kwamba tuko katika hali ya uamsho.
nimeona kwamba mmeingia katika makanisa na kwenda nje kufanya kazi zingine ambazo labda za kusaidia wafungwa ama vinginevyo.
Kwa wakati huu hatukuangalia wafungwa kwa sababu tulitia matumaini yetu sana au tulitia nguvu zetu sana kule Chibambo. Kwa sababu kama vile unavyojua kule Chibambo tumefanya injili ya makubwa sana, tumefanya injili lakini pia tumefanya injili ya matendo ambao tumewagawia watu wale watu wa kule ni watu ambao wana maisha ya chini kidogo, ilibidi kwamba tuwasaidie vitu ambavyo tulivyokuwa navyo, vitenge, mavazi, viatu, kuwasaidia watu na kwa kujenga ile jengo pia. Tukaona kwamba hapa Lubumbashi tusifanye ile injili ya matendo, lakini tumeifanya huko Chibambo.
Sijui kisha Lubumbashi, malengo gani tena mnayo kwa timu ili kuhitimisha mwaka huu ama mwaka utakaokuja?
Ndiyo, kwa mwaka huu tutafanya kitu kimoja mwezi wa 12 kwenye timu yote, kwa sababu injili kwa mataifa yote sasa ina nchi karibia 4 au 5 Afrika. Tuna Kongo, tuna Namibia, tuna Tanzania na Burundi. Na kwa kusherehekea ushindi wetu ambao Mungu ametupatia, mwezi wa 12 tutafanya injili ya matendo. Tutawatembelea, tutaangalia kwamba kama tutawatembelea wafungwa au kama itabidi kuwatembelea mayatima au kuwasaidia wasiojiweza kwa mwaka huu. Lakini mwaka kesho tunaandaa mkutano mkubwa tena kama huu kwa nchi ya Namibia.
Oh, kazi kubwa sana. Sijui unawaambia nini ulimwengu na watu ambao wanatufuata leo kupitia injili hizi ambazo tunafanya kwa mataifa yote, injili ya kweli. Sijui unawaambia nini watu wengine ili waelewe kitu hiki na wasaidie nini kupitia ya kitu hiki ambacho tumefanya kwa ulimwengu.
Ndiyo. Kwanza kabisa nitoe shukrani kwa watu ambao kuanzia mwanzo wametuunga mkono. Tulivyoanza chombo hichi tulikuwa tuko chini sana, na watu wamejitokeza kuunga mkono na tumefika mahali tulipo sasa. Anataka kuwahimiza watu wengine kwamba Injili kwa mataifa yote ina lengo kubwa ya kutangaza habari njema zaidi kwa wale ambao bado hawajapata habari njema. Na tukiangalia katika ulimwengu mzima, kweli kuna sehemu nyingi ambayo bado injili ya kweli haijafika. Na hii nataka kuhakikisha watu wajue hivi, kuna mahali mengi ambayo bado injili ya kweli haijafika. Na unapofanya hivyo kututuma sisi twende, unakuwa umefanya injili pamoja na sisi. Kwa hiyo ninaomba watu wote ambao wanatujua na ambao hawajawahi kutujua pia waendelee kutusaidia, kutusupport, kufanya hii kazi. Ni kazi ambayo sio rahisi kabisa, lakini pamoja na wao na maombi yao, Mungu anaendelea kufanya kazi.
Na sijui neno la mwisho mama mkurugenzi kwa timu unasema nini?
Neno la mwisho nasema asante kwanza kwa timu ya Lubumbashi kwa sababu wao ndio wametupokea hapa. Tuna timu mahali pote Ambapo tunaenda, lakini hapa Lubumbashi tuna timu ambao wao ndo wametupokea, malazi, kila kitu ilikuwa ni wao. Kwa hiyo ninasema asante sana kwa timu ya Lubumbashi. Tumeona namna gani wamejiandaa kutupokea. Kuweka watu zaidi ya wiki 2 sio kitu rahisi. Ninawashukuru sana wa timu ya hapa Lubumbashi, Mungu awabariki sana, na naamini kwamba nao watakapokwenda sehemu nyingine ya kwenye Gospel for All Nations watawafanyizia hivi hivi, kwa sababu hii ni mfano ambao tumeona. Inawezekana Gospel for All Nations ya Afrika itakuja Finland na mimi nitawapokea, na mimi itabidi nijifunze ambao nimeiona hapa Lubumbashi.
Mama, tunakutakia kazi njema.
Asante sana.
Bwana Yesu abariki timu. Pamoja ni nguvu, na tukiachana itakuwa madhaifu. Mwenyezi Mungu awabariki.